Ni hivi viuatilifu tusipovitumia vizuri basi vinatuua hata sisi wananchi. Nimepata shida Busega, na yeye mnajua kuna mwananchi baba asubuhi amechukua hiyo dawa ameenda kupuliza katika Nsusa, mama jioni amekuja kuchukua, watoto wangu wawili wamefariki na wengine 7 tumewalazimika kuwatoa pale kuwapeleka Bugando kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini na mbwa pia walipokula hiyo chakula walikufa hapo hapo.
Kwenye issue ya ugonjwa, naombeni muanzie hospitali. Ikishindikana hospitali, na hiyo issue ya sumu mzee, kama ni sumu kama hizi ndio kweli ndio hizo mboga walikula watoto, kwa hospitali ya Mkula, hospitali pale vipimo havipo, mungemleta hospitali ya wilaya kule Nyashimo. Sawa mzee wangu?
Sawa.
Siku nyingine msifanye hivyo, hawa watoto wangeokolewa. Lakini kwa sababu mmewapeleka kwanza huku, mwapeleka huku, mnajadiliana, mwisho wa siku tumepoteza watoto wazuri na serikali na taifa tumepoteza nguvu kazi ya taifa na familia imekosa watoto. Kwa hiyo tuwe na imani ya kwanza kuanzia hospitali. Hospitali ndio sehemu pekee, madaktari ndio sehemu pekee wanaweza kutambua kwamba hili sasa anaumwa hiki na dawa anapewa hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.